Mbinu ya tatu, andika, wanatumia mbinu kukuzoofisha. Wakishaona sasa wameshindwa, mbinu ya pili wanaitumia mbinu ya tatu kukuzoofisha. Mstari ule wa 4 tuendelee. Imeandikwa, ndipo watu wa nchi wakaizoofisha mikono ya watu wa Yuda, wakawasumbua walipokuwa wakijenga. Unaona, tunaona hapa wakina Zerubabeli na Yoshua wanawakatalia, lakini Biblia inasema watu wa nchi wakaizoofisha mikono yao. Kwa hiyo mikono ya Yuda na kina Benjamin kipindi wanajenga, hao wakina Zerubabeli wakawa wanazoofishwa. Sasa Biblia inaposema wakazoofishwa mikono yao, maana yake walikuwa wanazoofisha mikono imebeba uweza, imebeba uchumi, imebeba mamlaka, mikono. Kwa hiyo wanazoofisha. Kwa hiyo unajikuta kuna wakati mnashindwa, mnakwama kwa sababu uchumi umekamatwa. Kwa hiyo kuna hatua hamwezi kwenda, wanakuzoofisha. Wakati mwingine wanakuzoofisha kwa magonjwa, wanawazoofisha ili kuhakikisha kwamba mnakwama. Haleluya. Zinatakiwa kuna matilio yaje, kwa maana kuna nondo zinatakiwa zije, mnazoofishwa, nondo zinakosekana, mnajikuta mnasimama kwa ujenzi. Nini tena kimesababisha jamani mmesimama? Tumekosa kokoto. Mnazoofishwa. Bwana Yesu asifiwe. Nini tena jamani kimeshindikana hapa? Anakwambia fundi mkuu ameumwa, yuko hospitali. Mmezoofishwa. Nini tena jamani kimetokea? Kuna ndugu bwana alikuwa anapanda hapa, anagonga gonga hapa kuweka box la kumwaga zege, amedondoka hapa, ameumia mkono, amepelekwa hospitalini. Kwa hiyo mafundi wote wamempeleka hospitalini. Mnazoofishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujenzi unakwenda kwa ulegevu, wametumia silaha ya kukuzoofisha. Unaona hapa anasema ndipo watu wa nchi wakaizoofisha mikono ya watu wa Yuda, wakawasumbua walipokuwa wakijenga. Kwa hiyo wakawa wanasumbuliwa. Hiyo ni silaha ya pili ya kuzoofishwa. Ya tatu,